Ikiwa sasa imepita siku moja baada ya wimbo wa Rayvanny aliyomshirikisha Alikiba Naoa kutoka. Wimbo huu umefanya vizuri sana na kuwa katika nafasi ya tatu kwenye trending music kwa Tanzania. Wimbo huu imetoka official video ikiwa ni miongoni mwa nyimbo kwenye albums ya The Big One yake Rayvanny. Tunafahamu kabisa kwamba wimbo huu umepokelewa kwa mapokezi makubwa sana. Uzuri ni kwamba video hii imetengenezwa katika ubora mzuri, lakini idea ilikuwa ni nzuri. Idea ambayo imefurahisha wengi sana ni idea ya mwishoni mwa wimbo ambayo ilionyesha kwamba Alikiba akiwa na kundi lake ametoka kwenye harusi yake na Rayvanny akiwa kwenye kundi lake ametoka kwenye harusi yake. Hasa wamekutana kwamba wote wanahitaji kufanya harusi zao kwenye location moja na kupelekea kuwa na sintofahamu. Yasini hii imekuwa ni scene nzuri sana ambayo imewavutia wengi sana. Baada ya hapo kukatokea purukushani za hapa na pale, lakini mwisho wa siku wakaishia kuelewana na kufanya pati zao kwa pamoja. Wimbo wa Naoa umeendelea kufanya vizuri na tunatarajia utafanya vizuri zaidi kwa sababu umekuwa na mwanzo mzuri sana. Kushika nafasi ya tatu ndani ya siku moja kwenye trending Tanzania sio kitu kidogo, na tunafahamu kabisa kwamba hii ni kolabo yao ya kwanza ya Rayvanny na Alikiba toka Rayvanny atoke Usafini, yani hapa anazungumzia WCB for Life. Na wimbo huu umekuwa ni wimbo ambao ni mzuri sana, content nzuri, sauti nzuri, video quality ni nzuri. Mimi nategemea wimbo huu utafanya vizuri sana. Nini maoni yako mwana LEK Times Media kuhusiana na wimbo Naoa wa Rayvanny aliyemshirikisha Alikiba?